Siku ya leo tuko hapa na wamama wa Sirisia constituency, wamama wa mkanda ya Sulwe, na tuko na clusters kadhaa kama sita hivi ambao siko hapa kwa siku ya leo wanasherekea siku ya hii independence ya Madaraka Day. Leo tumefikisha miaka 60 tangu Kenya ipate uhuru kutoka kwa utawala ya wakoloni kwa sisi wenyewe kutawala. Na leo ni siku ya muhimu sana kwa Wakenya wote pahali popote wako, kwa vile wengi waliteswa sana kabla tupate independence. Na tuna furaha ya kwamba maendeleo ambayo imepatikana sana sana inatakana ikuje kwa wamama, na mama ndio wenye familia na wamama, chochote kikienda kwa mama, unajua familia yote itapata. Na ndio tukaamua ya kwamba sisi tupeane ng'ombe kwa kina wamama, ng'ombe za maziwa, ili watakuwa wanatumia kwa familia, kwa watoto kukunywa maziwa, na tena zikizaana watakuwa wanapeana kwa groups zingine. Ndio kusudi ambao tuko hapa siku ya leo. Ni kumaliza hapa alafu tuungane na Wakenya wengine kwa speech ya rais mahali DC yako, sote tukue hapo tukisikia hotuba ya rais inasema nini. Nataka kushukuru wamama kwa bidii ambayo wamefanya kwa mambo ya kilimo. Mimi nikiangalia katika sub county yangu, Sirisia sub county, Bungoma West, wamama mmefanya kazi mingi, mmelima vizuri, chakula iko sawa sawa. Muombe Mungu mvua inyeshe, na mkivuna hapana uza chakula sana kwa middlemen. Najua shida iko, lakini mungojee bei ya mahindi ipande. Juu hata sahii mahindi unanunua gunia moja shilingi 7,000 ama 10. So ukikuwa na mahindi kama uliweka kidogo, sahii wewe ni tajiri sana, unapata pesa mzuri. Na maharagwe iko 17,000. Ukiuza gunia mbili, wewe unanunua ng'ombe ama unalipia bwana, I mean fees kwa watoto wako, ama unanunulia bwana yako suti na ingine inabaki kwa matumizi ya nyumbani. So mimi nahimiza muwe na bidii hasa kwa mambo ya kilimo. Ng'ombe ni kilimo. Rais wetu ametuonyesha William Ruto ya kwamba vile yeye alianzia chini kwa kuku, kwa ng'ombe, kwa kila kitu. Hata mpaka saa hii ukienda kwa William, rais wetu, kuku siko anauza, mayai, anauza kuku za nyama, na sisi pia lazima tuige vitu kama hizo.